الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya swala na salam rasulu hadhihi al-umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake, masahaba zake na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Allah tujalie miongoni mwao. Ayuha almuslimuna ibadallah, rajaa mu'dhamu alhujaji ila biladihim salimina ghanimin, ja'ala Allahu hajjahum mabrura wa dhanbahum maghfura wa sa'yahum mashkura, faqad addaw ruknan min arkani alislam. Wengi katika mahujaji tayari wamerudi katika miji yao salama salmini. Allah azipokee hija zao, awasamehe madhambi yao, awajalie miongoni mwa wale ambao wamekubaliwa ibada zao. Ndugu zangu katika iman, hakika miongoni mwa ibada adhim ni pamoja na ibadatul hajj. Hongera kwa yule ambaye Allah azza wa jalla amemfanyia wepesi na akampa tawfiq, faadda hadhihi shaira wa hadha ar-rukn min arkani al-islam, akaitekeleza hii nguzo katika nguzo za Uislamu. Hongera kwake, kisha hongera kwake, kisha hongera kwake. Ndugu zangu katika imani, hakika tuna mengi ya kujifunza, iwe ni kwa wale ambao wameitekeleza ibada hiyo au wale ambao bado hawajapata uwezo wa kuitekeleza ibadatul hajj. Hakika ibada ya hija ni miongoni mwa ibada nzito zenye kuhitajia maazimio na uwezo wa hali na mali.
Na kuna mengi ambayo Waislamu tunaweza kujifunza kupitia ibada hii, kuanzia namna ya safari, lakini pia namna ya utekelezaji wa ibada yenyewe. Inawezekana baadhi yetu hatujahiji, lakini inapozungumziwa ibadatul hajj tunavuta picha na tunajua nini wanakwenda kufanya mahujaji, ikiwa ni pamoja na kufanya tawaf bil bait al-atiq, as-sa'yu baina as-safa wal marwa, na kulala katika viwanja vya Mina, kusimama katika viwanja vya Arafa, kurusha mawe katika maeneo ya Jamarat wa ghairi dhalika min manasiki al-hajj tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa masomo adhimu ambayo mahujaji wanatakiwa wajifunze katika hija yao na wale wasiokuwa mahujaji wajifunze katika ibada hiyo ni husulu taqwa Allah, kuvuna, kupata uchamungu katika maisha ya kila Muislamu. Hakika ibada ya haji miongoni mwa malengo yake ni pamoja na kuifikia taqwa Allah. Yaqulu azza min qail, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafath wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Hakika hija ni ibada inayotekelezwa ndani ya miezi maalum. Kwa hiyo yeyote atakayeingia katika ibada hiyo asifanye mabaya wala asizungumze machafu wala asiingie katika majadiliano, na lolote la kheri mlifanyalo hakika Allah analitambua. Kisha Allah akawahusia mahujaj kwa kuambia watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni zadi, hakika zadi iliyo bora ni uchamungu. Chukueni masurufu, na masurufu yaliyo bora ni uchamungu. Chukueni pamba kwa Kiswahili fasaha, na pamba iliyo bora ni uchamungu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Thumma qala azza wa jal wattaquni ya ulil albab, na niogopeni mimi tu enyi wenye akili za kuzingatia. Kwa hiyo baada ya Allah azza wa jalla kuielezea ibada wakati wake na miko yake, akaeleza dhumuni kubwa la ibada hiyo ni pamoja na kuupata uchamungu. Na kwa hakika yoyote atakayekwenda kutekeleza ibadatul hajj, uchamungu wake usiimarike, uchamungu wake usiongezeke, huenda katika kukubaliwa hija yake kutakuwa kuna mashaka. Katika miji ile yamefanyika mengi yenye viashiria vya uchamungu. Mnajua katika waasisi wa ibada hii ambao walifanya mambo mpaka leo tunayafanya tunapokwenda kutekeleza ibadatul hajj ni Nabiyullah Ibrahim Khalilullah azza wa jal alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Nabiyullah Ibrahim alifanya mambo yanayoeleza maana ya uchamungu. Wakati alipopewa maagizo na Allah azza wa jalla kupitia njia ya ndoto kwamba amchinje mwanawe kipenzi Ismail, alikuwa ni mtoto aliyempenda katika dhati ya moyo wake, ni mtoto ambaye Allah azza wa jalla kamruzuku akiwa tayari ni mtu mzima. Allah anamtahini kwa kile akipendacho, kwa sababu Allah azza wa jalla alimfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Allah hakutaka yoyote aingie kwenye moyo wa Ibrahim ili achukue mapenzi ambayo anatakiwa amuelekezee Allah azza wa jalla. Famtahana Allahu nabiyahu Ibrahim wa amarahu bidhabhi ibnihi alhabibi Ismail. Allah akamtahini mtume Ibrahim na akamwamuru amchinje mwanawe kipenzi Ismail. Akamwambia, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Mtihani Allah anampa mtumewe Ibrahim ili apime uchamungu wake, ili apime takwa yake, ni vipi anamcha Allah azza wa jalla, ni vipi anamwogopa Allah azza wa jalla, ana utayari gani wa kutekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla, kwa sababu katika maana za taqwa, an yaraka Allahu fima amarak Wa alla yaraka fima nahak. Katika maana ya taqwa, alinqiyadu tam liawamiri llahi azza wa jalla fi'lan wa tarka, ni utekelezaji uliokamilika wa amri za Allah azza wa jalla za kufanya na za kuacha. Katika maana ya taqwa Allahi azza wa jalla ni kuacha yale ambayo nafsi yako inapenda madamu hayapendwi na Allah azza wa jalla. Katika maana ya taqwa Allah azza wa jalla ni kufanya yale ambayo nafsi yako haipendi kwa sababu tu Allah azza wa jalla anayapenda. Kwa hiyo Allah akamtahini mtumewe Ibrahim kwa kumwamrisha amchinje mwanawe Ismail ili apime uchamungu wake. Katika maeneo ya Mina, alama zipo, kumbukumbu zimeandikwa. Nabiyullah Ibrahim akamchukua mwanawe Ismail, yaqulu azza min qail falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u almubin wafadainahu bidhibhin adhim watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim amemchukua mwanawe Ismail, tayari anataka kumlaza kifudifudi ili amchinje. Ameinua mikono, amesalimu amri katika maagizo ya Allah azza wa jalla. Uchamungu wake umedhihiri, takwa yake imedhihiri. Ndio maana Allah akasema inna hadha la huwa albalau almubin. Nabiyullah Ibrahim katahiniwa kwa mengi, lakini hili ni kubwa. Mtihani huu kwake ulikuwa ni mtihani mzito, lakini kwa taufiki Allah azza wa jalla amedhihirisha uchamungu wake na kwamba alitakalo Allah azza wa jalla ndilo atakalolifanya hata kama nafsi yake inaumia. Hujjaju baiti llahi alharam wamejifunza taqwa Allah. Iangalie maisha yao wanapokuwa katika viwanja vya Mina, wanalala kwenye mahema, mili yao imekaribiana. Iangalie maisha yao wanapokuwa katika viwanja vya Arafat, wanavumilia ukali wa jua lililopo katika miji ile kwa ajili ya taqwa Allah. Iangalie maisha yao wakiwa wanatembea kwa miguu kutoka Muzdalifa mpaka kuja Jamarat kwa ajili ya kurusha mawe. Haya yote ni kwa ajili ya taqwa Allah. Iangalie maisha yao usiku wa kuamkia mwezi 10 wanapolala katika maeneo ya wazi ya Muzdalifa. Wapo walioacha nyumba zao za kifahari, wapo walioacha magodoro yao laini, wapo walioacha maeneo yao ya starehe, wanalala sehemu za wazi, hakuna mahema, wanalala sehemu za wazi, hakuna vitanda, wanalala juu ya ardhi moja kwa moja. Hii ni ishara ya taqwa Allah, ni ishara ya uchamungu, ni ishara ya kuonyesha utayari katika kuyatekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla. Maisha ambayo mahujaji waliishi katika maeneo yale wakiwa wanatekeleza ibadatul hajj, ndiyo maisha ambayo kila Muislamu anatakiwa ayaishi katika kila amri ya Allah azza wa jalla na katika kila katazo la Allah azza wa jalla. Sal nafsak, iulize nafsi yako, kwa nini watu wanasimama katika viwanja vya Arafa, sehemu ambayo mara nyingi jua linakuwa kali na hakuna kivuli zaidi ya kivuli cha hema, na mara nyingine inawezekana usipate nafasi ndani ya hema. Kwa mwaka huu jua lilikuwa kali, inasemekana nyuzi joto zilifika 48. Watu wamesimama pale. Kama utapata kinga kubwa zaidi ni kama mvuli, la yusmin wala yughni min juu. Wapo wenye maisha ya kifahari, wapo matajiri ambao walikuwa wanaweza hata kuja pale Arafa wakiwa kwenye helikopta, lakini wamesimama kama walivyosimama wenzao, wanapigwa na jua kama wanavyopigwa wenzao, wamevaa vipande viwili vya nguo kama walivyovaa wenzao. Hii ni kwa ajili tu ya kutekeleza agizo la Allah azza wa jalla tulilofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hili kama tunapata wepesi wa kumcha Allah na kufuata maagizo yake na amri zake, ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe wepesi katika kila agizo la Allah azza wa jalla kulifanya. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe wepesi katika kila katazo la Allah azza wa jalla kuliacha. Kwa hiyo katika matunda ya alhajj Ni pamoja na kuvuna uchamungu. Maisha haya ya uchamungu kila mmoja anatakiwa ayatie katika maisha yake ya kila siku. Kama wewe ni mfanya biashara, kuna vitu unavipenda, inawezekana vinakuletea faida katika biashara yako, riba, kupunja katika vipimo, kuuza kwa viapo vya uongo. Lakini madamu yote haya yamekatazwa na Allah azza wa jalla, taqwa Allah inakwambia achana nayo haya. Nafsi za wanadamu zimeumbwa katika kuipenda mali. Linapozungumziwa suala la infaq na kutoa, tunapata uzito, lakini bimujibi taqwa Allah, kwa sababu wewe unamcha Allah azza wa jalla, unaiambia nafsi yako, nafsi tulia, ana alana fi ta'ati Allah wa fi taqwa Allah, wacha nifanye cha kumridhisha Allah azza wa jalla, wacha nisimamie msimamo wa uchamungu. Na katika mafunzo tunayojifunza kwenye ibadatul hajj ni i'tiyadu dhikr, ay dhikrullah. Tunatengenezewa mazingira ya kupenda kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara, kila wakati, kila hali. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe. Lakini ukiangalia maisha ya mahujaji, takriban kila wanachokifanya ndani yake kina dhikrullah. Baada ya kuvuka miqat, kama ni Yalamlam au miqat yoyote, sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mahujaji wanatakiwa waendelee na dhikrullah mpaka wanapoanza tawaf bitalbia, wakiwa wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulku la sharika lak. Wakiwa wanafanya tawaf bi baitillahi alharam, wanaendelea kumdhukuru Allah azza wa jalla. Wakifika ar-ruknu al-yamani kuelekea al-hajar al-aswad, wanamdhukuru Allah azza wa jalla kwa kusema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kila wanapoanza mzunguko katika mizunguko saba, yukabbiruna Allah inda al-hajar al-aswad, wanamkabbir Allah azza wa jalla pale kwenye jiwe jeusi, ishara kwamba wanaanza mzunguko mpya. Wanapoelekea katika Safa na Marwa, ndimi zao hazikauki kumtaja Allah azza wa jalla. Wa hakadha, katika kila wanachofanya mahujaji wanafanya wakiwa wanamdhukuru Allah azza wa jalla. Ndiyo maana dhikrullah hasa kwa kusema Allahu akbar ni miongoni mwa adhkari za awali alizoelekezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Allah azza wa jalla, haithu yaqulu subhana ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Allahu akbar. Ya ayuha almudaththir, ewe ulijifinika na kujibigika nguo, qum, simama, faandhir, uonye watu, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mlezi umtukuze. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ni miongoni mwa adhkar ambazo ndimi za mahujaji hazikatiki kuzileta adhkari za sampuli hiyo. Na hakika miongoni mwa maeneo ambayo inapatikana halawatul iman, halawatul ibada, halawatul islam ni pamoja na katika kumdhukuru Allah azza wa jalla. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, tafaqadu halawata al-iman fi thalathati ashya. Anasema itafuteni ladha ya iman katika mambo matatu: fi salati, katika sala, wa fi dhikri, na katika kumdhukuru Allah azza wa jalla, wa fi qiraati al-Quran, na katika kuisoma Quran. Itafuteni ladha ya iman, utamu wa iman fi salah. Je, unaposwali unaburudika au unakereka na kuudhika? Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa unapofika muda wa swala anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, qim sala ewe Bilal, ili tuingie katika starehe yetu, yani as-sala. Kama unapata ladha ya iman katika sala, alhamdulillah. Lakini jambo la pili, fi dhikr, katika kumtaja Allah azza wa jalla. Je, unapata raha unapokuwa kwenye dhikr? Idha kana aljawabu naam falhamdulillah, lianna bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Je, unapata raha wa anta taqra'u alquran? Idha kana aljawabu na'am falhamdulillah. Anasema Alhasan al-Basri, fa in wajadtum, ikiwa mtapata raha katika kuyafanya haya, Wa illa fa'lamu anna albaba mughlaqun, na kama mtakosa raha kwenye kuyafanya haya, tambueni kwamba mlango wa taufiki umefungwa mbele yenu. Kama ambavyo mahujaji wakiwa kule wanamdhukuru sana Allah azza wa jalla, ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kuwa katika maisha yake yote, kwa mujibu wa wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alipomuhusia mmoja katika masahaba zake kwa kumwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke katika kumdhukuru na kumtaja Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله, nakuhusieni tena bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika watakaofaulu ni wale watakaojipamba na sifa ya uchamungu katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa yale ambayo tunajifunza fi ibadati alhaji, katika ibada ya hija, ni at-ta'awudu ala intidhari alfaraj, kujitengenezea mazoea ya kuwa na subra tunapokuwa na changamoto na matatizo, na kuamini kwamba faraja ya Allah azza wa jalla ipo karibu. Kwa wale waliokwenda kutekeleza ibadatul hajj, miongoni mwa vitu ambao lau utawauliza wakuelezee hawawezi kuacha vitu viwili. Kitu cha kwanza, msongamano ulikuwa mkubwa. Kitu cha pili, joto lilikuwa kali au baridi ilikuwa kali. Katika mengi ambayo wanaweza kukusimulia ni pamoja na haya mawili. Lakini ukiangalia ibadatul hajj ni ibada ambayo inafanyika katika masiku machache. Inaanza tarehe 8, tarehe 9, 10, 11, 12, inaweza ikaisha, na ikienda zaidi 13, ima siku 5 au siku 6. Baadhi wanakuwa na hali ya dhiki, wanakutana na changamoto kwa mujibu wa hali ya hewa, msongamano wa watu, wapo wanaoumwa, wapo wanaozidiwa, lakini mwisho wa siku haya yote yanamalizika. Kama ni kusimama kwa tabu katika viwanja vya Arafa, jua litazama, mtakwenda Muzdalifa. Kama mtalala kwa tabu katika maeneo ya Muzdalifa, patakucha, mtakwenda Jamarat. Kama mtakuwa na changamoto katika kulala kwenye maeneo ya Mina, siku mbili tatu zitamalizika, mtarudi kwenye mahoteli. Wa hakadha hayatul insan, na hivi ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Ugumu wowote unaopitia, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Usikate tamaa na rahma ya Allah azza wa jalla, usikate tamaa na faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla. Innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa na rahma ya Allah azza wa jalla isipokuwa watu waliosifika na sifa ya ukafiri. Ibadatul hajj inatufunza tuishi maisha ya kutaraji faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla katika kila kitu. Kila ugumu unaopitia, basi tambua kwamba wepesi unakuja mbeleni. Kila matatizo unayoyapitia, tambua kwamba faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla iko karibu na wewe, kwa sababu kila kiza kinapokuwa kinene, basi tambua alfajiri na asubuhi imekaribia. Fala tayas min rauhillah, usikate tamaa na rahma ya Allah azza wa jalla. Endelea kumlilia Allah, amini kwamba faraja ya Allah iko nawe, amini kwamba Allah anakusikia, anakuona, anakupenda na atakufariji walau baada hin. Sharti kubwa, usikate tamaa. Ikiwa una changamoto za kimaisha, la tayas min rauhillah. Ukiwa una changamoto katika uchumi, la tayas min rauhillah. Ikiwa una changamoto katika familia, watoto, mke, ndugu, la tayas min rauhillah. Darsun min ad-durus al-mustafada fi ibadati al-hajj, ni somo katika masomo tunayojifunza kwenye ibada ya haji. Wa min ad-durus aidan, Kwa haraka haraka, na katika yale ambayo tunajifunza katika ibada ya hija, almuraqaba, ni kuamini kwamba Allah azza wa jalla anakuchunga, Allah azza wa jalla anakuona, Allah azza wa jalla anajua kila lako, liwe kubwa ama liwe dogo. Kwa nini ninasema haya? Angalia kwa mfano katika ibadatul hajj kuna vitu unatakiwa uvitekeleze kwa idadi. Ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndivyo anavyotaka Allah azza wa jalla, na hii idadi unaizingatia mwenyewe. Ukienda kwenye tawafu, ili tawafu ikamilike, unatakiwa utufu mara 7. Hakuna anayekuhesabia, ni wewe. Huwezi ukazunguka mara mbili ukasema inatosha, unamdanganya nani? Lakini kwa nini ukamilishe? Sababu unajua hii ni ibada na Allah anataka nikamilishe. Unapokwenda kwenye asayu baina Safa wal Marwa, unakamilisha mizunguko 7. Kwa nini usimalize minne alafu ukaacha? Nani atajua umezunguka mara 4? Hayupo katika wanadamu, bali atakayejua ni Allah. Kwa hiyo unakamilisha ili ibada yako ikubaliwe na Allah azza wa jalla. Ukienda kwenye jamarat, nafsu shay, utarusha mawe siku ya kwanza 7, na yakipungua kama 6 utatafuta la kuongezea. Siku ya pili utarusha 21, siku ya tatu 21, siku ya nne 21, wa hakadha, na hakuna anayekuuliza la ngapi hilo. Kuna wale hujakamilisha, ongeza. Unajihesabia mwenyewe, unakuwa makini mwenyewe. Muraqabatullah, unajua hii ni ibada, lazima nifanye kama vile anavyotaka Allah azza wa jalla. Katika ibada ya haji kuna vitu tumewekewa wakati maalum, na kila jambo kwenye haji limewekewa wakati maalum. Siku ya 8 watu wanakwenda Mina, siku ya 9 watu wanakwenda Arafa, wanakwenda kulala Muzdalifa, siku ya 10 wanaondoka Muzdalifa kurudi Mina pamoja na Jamarat. Hivi ni nani mwenye ujasiri katika mahujaji akasimame katika viwanja vya Arafa mwezi 11 Dhulhijja ili aseme Arafa ndio hii na mimi si nipo Arafa, basi nasimama hapa Arafa, na Mtume amesema alhajju Arafa, kwa hiyo hija yangu itakubaliwa kwa sababu nimesimama Arafa mwezi 11. Yupo mwenye ujasiri huo? Hayupo. Kila mmoja atasimama ndani ya muda ulioelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata wale waliotoka kwenye nchi ambazo wanadai kwamba watafunga Arafa kwa kalenda zao, wakifika kule wanasahau nchi zao, wanasimama katika viwanja Arafa fil yaumi tasi, kwenye siku ya 9, na hakuna jasiri yoyote ambaye atasema kwetu leo ni 8, kwa hiyo mimi nitakuja kesho hapa Arafa. Hayupo. Kila kitu kilichowekewa muda watu wanakitekeleza ndani ya muda. Hii yote ni kwa kuamini kwamba Allah azza wa jalla ndiye aliyeelekeza, na Allah azza wa jalla anatuona, na tunayafanya haya kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla ili tupate radhi zake, ili tuipate pepo yake. Huu ni mfano wa mambo ambayo mahujaji wanayafanya, wa hum yuraqibuna Allah. Tukija katika maisha yetu ya kawaida, sisi nasi tunatakiwa kuwa hivyo hivyo. Katika kila unalolifanya tambua kwamba Allah anakuona. Kama ni la kheri lifanye kwa kumwogopa yeye Allah, na kama ni la shari liache pia kwa kumwogopa yeye Allah azza wa jalla. La mwisho kwa mujibu wa muda, katika yale ambayo mahujaji wamejifunza nasi tunatakiwa tujifunze, ataawudu ala ightinani fursati alawqat, ni kujitengenezea mazoea Waislamu juu ya kutumia fursa ya muda, fursa ya wakati. Hivi sasa lau utapata hela useme naenda kuhiji kesho, kuna hija? Hakuna hija, kwa sababu kama alivyosema Allah azza wa jalla, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni ibada ambayo inatekelezwa kwenye nyakati maalum. Kwa hiyo ni lazima usubiri wakati maalum ufike ndio ukatekeleze ibadatul hajj. Huwezi kuitekeleza kabla ya wakati, huwezi kuitekeleza baada ya wakati. Na vitu vingi katika maisha yetu vimehusishwa na wakati, ikiwa ni pamoja na umri wetu. Umri pia ni wakati. Kwa hiyo ni lazima tutumie fursa ya wakati, ni lazima tutumie fursa ya umri.
Na katika maana pana za kutumia fursa ya wakati ni kwa wale ambao Allah azza wa jalla amewafungulia na wana uwezo wa kutekeleza ibadatul hajj, lakini bado wanaendelea kupata uzito. Wapo wanaosubiri wavuke miaka 50, miaka 60, wakiamini kwamba hapo wakienda watafuta madhambi yote, na hata wakirudi salama wasipokufa hawana tena matamanio ya kufanya madhambi. Hivi una uhakika kwamba utafika huo umri? Kama hivi sasa una miaka 30, Allah amekupa uwezo, una uhakika utafika miaka 50, miaka 60? Tujalie utafika. Je, utakuwa na afya na uwezo kimwili wa kutekeleza ibada hiyo? Lakini je, ule uwezo wa kifedha utakuwa bado upo? Kwa hiyo tumia vyema fursa ya wakati, kama ambavyo ibada ya hija inatufunza tutumie vyema fursa ya wakati. Ukirudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo nimeisoma, aliposema alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Wapo ambao wakifika kule labda kwa hali ya hewa wanaumwa, lakini ili wasipitwe na ibadatul hajj kwa kupitwa na hii nguzo adhim, wapo wanaoletwa kwa ambulance katika maeneo ya Arafa ili ile siku ipite wakiwa tayari wamefika Arafa. Ni wagonjwa, hawajiwezi, taaban, lakini siku ya Arafa ndiyo hiyo, muda ndiyo huo, ukipita utafanyaje? Ightinamu alwaqt, kutumia vizuri fursa ya wakati. Kabla hujaenda hija, ukisikia gharama ya hija unaweza ukasema ni ghali sana, milioni 14, milioni 15, unakwenda kuhiji safari ya siku 10, 20, 30, mbona gharama sana? Akili inaweza ikakwambia hivyo, lakini hii ni akili ya kibakhili. Milioni 14, 15 ni IST, Alfadi Alfadi umo, ambazo baadhi ilishatokea kuwahonga mahawara zao, vitu kama hivyo. Tena zaidi ya hapo, anampa hawara wake Alfadi, moyo wake safi kabisa, wala haoni kapoteza wakati ananunua jahannam. Lakini ni wangapi wameumwa wakatibiwa na hela nyingi kwa sababu ya kutafuta nini? Afya. Juzi kuna ndugu yetu ameenda India, karibu milioni 40 zimetumika kwa ajili ya kutafuta afya. Sasa huyu mtu ana uwezo, anaambiwa kuhiji ni milioni 16, hiyo nyingi bana, siendi, wala hapati tabu. Lau atakuja kuombwa hizo milioni 16 katika mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu tu biashara yake itakuwa salama. Ni wangapi wanatoa hela nyingi kwa TRA kila mwaka kwa ajili ya ulinzi wa biashara zao, baada ya kufanyiwa mahesabu? Hatuoni tabu. Na maisha yetu ya kawaida tunatumia kiasi gani? Hatuoni tabu. Lakini wakati unatoa hii gharama ili ukahiji, fikiria ni kwa nini? Kwa sababu ya kuitafuta pepo ya Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Allah anayo bidhaa anaiuza, na hiyo bidhaa iko ghali sana, bidhaa yenyewe ni pepo. Na ameahidi Mtume alayhi salatu wassalam, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyopokelewa, hija iliyokubaliwa haina malipo zaidi ya pepo. Yani fikiria milioni 16 unakwenda kununua janna, hiyo hela ni nyingi kweli? Ni kidogo sana. Taban pepo haina thamani ya hiyo hela. Hii ni fadhila na rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Kwa hiyo wakati unaona gharama ni nyingi, fikiria malipo yaliyoahidiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Lakini pia hii pesa utaiona nyingi wakati unaitoa, ukijaliwa kwenda na ukatekeleza ibada, jinsi utakavyokuwa unajihisi utasahau kama ulitoa pesa nyingi. Allah anakunjua kifua chako, Allah anakupa raha ambayo hujawahi kuipata kabla, na huenda ukihiji mara ya kwanza Itakuwa ni sababu ya kuhiji ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, hata gharama zikipanda. Kuna watu leo wamehiji mara 16. Unaweza ukashangaa mbona anapoteza hela? Ni ile hamu ambayo Allah kaitia katika moyo wake wa kuipenda nyumba ya Allah azza wa jalla. Al-Kaaba ukiiona ana kwa ana mara moja tu huwezi ukaichukia abadan, na kila unapoipa mgongo unatamani kuiona. Ni dua ambayo kaiomba Nabiullahi Ibrahim, rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Waliohiji Allah taqabbal hija zao, ambao hawajenda Allah awape uwezo, awafanyie wepesi na awape tawfik wakatekeleze ibada hiyo. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina. Habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma man waffaqtahu min ibadik fahajja baytak faj'al hajjahu mabrura wa dhanbahu maghfura wa sa'yahu mashkura birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.